Katika swala la maendeleo, kwa miaka mitatu ya Daktari Samia Suluhu Hassan tunayo mengi ya kujivunia, Mheshimiwa mgeni rasmi. La kwanza ambalo napenda niliseme kwa namna ya tofauti, jimbo la Nyamagana na jiji la Mwanza kwa ujumla wake kwa miaka mingi limekuwa na shida kubwa sana ya maji safi na salama, na watu wake maeneo mengi wamehangaika kwa muda mrefu. Lakini miaka mitatu tunayoiongea leo, tulimwomba Daktari Samia Suluhu Hassan atupe fedha kwa ajili ya kujenga chanzo kipya cha maji. Hivi ninavyoongea, chanzo cha maji Butimba kimekamilika kwa zaidi ya shilingi bilioni 71. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, ninatambua kukamilika kwa chanzo hiki bado hakujatosheleza kusambaza maji kwenye maeneo mengi. Hivi ninavyoongea na wewe, tayari tumeshapata mkandarasi, anazo fedha zaidi ya bilioni 49.9, anaanza kazi ya kujenga mabomba na kujenga matenki makubwa kwenye kata za Kishiri. Kuna tenki la lita milioni 10 kule Fumagira Magharibi. Kwenye kata ya Lwanima tutakuwa na tenki kubwa pale mlima wa Kagera lenye uwezo wa kubeba lita milioni 10, na pale kwenye mlima wa Kasese kata ya Mkolani tutakuwa na tenki lenye jumla ya uwezo wa lita milioni 5. Hakuna shaka Mheshimiwa Katibu, ifikapo miezi michache ijayo, tatizo la maji kwenye jimbo la Nyamagana sina shaka litabaki ni historia. Lakini hivi tunavyoongea sasa hivi tunazo zaidi ya bilioni 10, wakandarasi wako saiti kwenye kata za Buhongwa, kata za Kishiri, kule Mahina, kusogeza na kuchochea mtandao wa maji ili watu wa Nyamagana waweze kupata maji safi na salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, tupelekee salamu zetu nyingi kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi tunavyoongea, tatizo la pili kubwa kwa watu wa Nyamagana ilikuwa ni miundombinu ya barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu katibu mkuu, jana umesimama Buhongwa, umepokea taarifa ya barabara inayojengwa kwa kiwango cha lami kutoka Buhongwa kwenda Mandu, kutoka Buhongwa kwenda Lwanima, kwenda Kishiri, kwenda Igoma, yenye zaidi ya kilomita 22, aya kilomita 14 inayogharimu bilioni 22. Mkandarasi yuko zaidi ya asilimia 25, kazi inachapika kweli kweli. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara hii itakapokamilika itakuwa inahudumia watu zaidi ya 254,000 na hivyo kuondoa tatizo la msongamano, lakini kuimarisha miundombinu ya barabara. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo barabara kubwa inayounganisha kata 4 yenye wakazi zaidi ya 154,076, inayotoka Mkuyuni inapita Igelegele, inaenda Nyangurunguru, inakwenda Mahina, inakwenda kutokea Mandu. Ni barabara muhimu sana, na nimefurahi leo naibu waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Sina shaka akipata nafasi atatuambia ni lini barabara hii inaanza, kwa sababu upembuzi umeshakamilika, inachotakiwa ni fedha na kazi ianze mara moja. Mheshimiwa Katibu, tunakaribisha sana. Lakini jingine kubwa, Mheshimiwa Katibu, namshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan. Wakati tumeanza ujenzi wa soko kuu, wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anaingia, tulikuwa tumelipwa chini ya bilioni 2 na milioni 500. Leo ndugu katibu mkuu, mpelekee salamu Daktari Samia Suluhu Hassan, soko liko asilimia 96, limeshalipwa zaidi ya bilioni 25. Maana yake miezi mmoja ujao soko litaanza kutumika. Lina maduka, lina vibanda, litabeba watu zaidi ya 1400, maduka zaidi ya 500, vizimba zaidi ya 600. Hakuna shaka wafanyabiashara watapata maeneo kwa ajili ya kufanya biashara zao vizuri. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, katibu wetu mkuu, unapopita leo hapa Mwanza umeona mtandao wa reli ya kisasa ya SGR. Katika fedha nyingi zilizolipwa fidia zaidi ya bilioni 48, bilioni 30 zimelala hapa kwenye jimbo la Nyamagana, na wananchi wake wa maeneo ya Mkuyuni, Kaule Kanyerere kwenda mpaka Mandu wamepata fedha ambazo zitawasaidia na zimewasaidia kuboresha maisha.